Baba, nikwambiaje? Si nikwambia sitaki kuja tena kwa mama.
Hidaya, sitaki unipande kichwani. Hii ndio sehemu sahihi ya wewe kuishi, sio kule.
Kwani baba na yeye ni kama mama.
Mimi sipo kama mama yako. Unisikia mwanangu? Unajua nini? Sikiza nikwambie kitu mwanangu. Mimi sipo kama mama yako. Nakupenda sana mwanangu. Na sifanya naye hata kidogo. Unajua zamani kabla hujazaliwa nilipokutana na mama yako. Wewe Hidaya! Wewe Hidaya! Hidaya! Wewe! Hidaya!
Hidaya, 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 Hidaya.
Baba, nataka nikwambie kitu. Mchana leo nilikuwa naosha vyombo, nilikuwa nasikia sauti ya mama ananiita, mpaka nikawa nasikia nauma.
Nani mama? Emtone, njoo, njoo. Usijali mamangu, eh? Kila kitu kitakuwa sawa. Yataisha tu. Pumzika, unasikia? Eh? Pumzika.
Nimekuita hapa nikwambie neno moja tu. Inabidi uende kwa mamako.
Baba, mimi siwezi kurudi kwa mama. Unajua mwenyewe mama ni mchawi.
Ah, mwanangu unakosea. Hapa sio sehemu salama kwako. Hapa sio sehemu salama ya kuishi. Inabidi uende kuishi kwa mamako.
Baba, mimi nishakwambia siwezi kurudi kwa mama.
Sasa ukiendelea kuwa mbishi utakuwa mtoto mbaya.
Baba, najua unipendi.
Nakupenda sana mwanangu, nakupenda. Ila inabidi urudi kwa mamako. Eh?
Sawa sawa baba, lakini baba, kwa nini umeniweka mimi tunda kunitoa kafara?
Mwanangu. Hidaya.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo? Karibu. Haya, kulikoni? Mbona unalia? Hmm? Hebu kaa chini. Unalia nini mjukuu wangu?
Baba hanitaki na mama hanitaki.
Babako hakutaki na mamako hakutaki?
Ndio.
Makubwa. Kwa nini?
Hata sijui.
Kifundo! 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 Nilikupa siku mbili. Namhitaji mwanangu, yuko wapi?
Sasa mbona mkali?
Utaka nije na furaha? Utaka nije na kicheko? Namtaka mwanangu.
Zura. Nimechoka na vitisho vyako. We kila siku umekuwa mtu wa kunitisha, kwa nini?
Mimi nakutisha? Mimi nakutisha? Namtaka mwanangu, yuko wapi?
Kama mtoto mbona nishamruhusu?
Kwangu hajafika. Unajua kweli kuhusu mwanangu wewe. Namtaka mwanangu.
Sikiza
Umempeleka wapi mwanangu?
Zura. Ujue nimekuchoka. Nimekuchoka na mambo yako. Sasa basi, naomba uniache niwe huru.
Nilikwambia namhitaji mwanangu afike kwangu. Mpaka sasa hivi, mpaka dakika hii sijamwona mwanangu nyumbani. Umempeleka wapi mwanangu? Nakuuliza wewe, umempeleka wapi mwanangu?
Mbona mtoto nimemruhusu muda? Mbona kila siku unanifatafata wewe mwanamke? Kwa nini sasa?
Kwangu hajafika mpaka dakika hii. Sikia nikwambie. Utamrudisha mwanangu.
Hebu wanangu, nimewaita hapa nije niwaulize. Hidaya juzi amekuja hapa analia. Anasema mmemfukuza nyumbani. Kwa nini mmemfukuza nyumbani? Nataka kujua.
Hapana mama, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mamangu, kweli mimi kumfukuza Hidaya? Nadhani mama unajua uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Kweli mimi naweza kufanya kitu kama hicho? Sio sahihi.
Unajua nini mama? Hidaya ni mtoto wangu. Alafu ni mtoto wangu wa pekee kabisa. Kuhusu swala kama hili, sidhani kama mimi ningependa kumwona Hidaya anapata tabu. Ila vitu vingine tu viwaga vinajitokeza tokeza tu mamangu.
Bibi, mimi nataka nikwambie kitu.
Kitu gani hicho?
Hidaya mjukuu wangu, nini kuna kusibu? Unaumwa?
Bibi, mimi nataka niende nyumbani.
Mbona sikuelewi? Umekuja juzi tu, hata wiki moja bado. Maana unataka kwenda nyumbani, kuna nini kwani umekiona?
Nishakwambia mimi nataka niende nyumbani.
Rudi ya nyelo, nyama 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 kwetu, Hidaya nyaula, ayudi ya nyelo, ayudi ya nyelo, nyama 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 kwetu, Hidaya nyaula, ayudi ya nyelo, nyama nyama kwetu, nyama nyama kwetu, Hidaya nyaula.
Mama, nimerudi. Naomba usiumize moyo wangu. Malizia kafara yako.
Toka! Ayudi ya nyelo, ayudi.
Ushamaliza kafara yako. Kwa hiyo sasa hivi nipo huru.
Wewe mtoto, hebu funga bakuli lako. Maneno gani unazungumza? Sitakuuliza tena. Nisikusikie mbele za watu naongea chochote. Sijui unanielewa? Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Nisikusikie tena unazungumza kauli hiyo kwa mtu yoyote. Ah, toka tena ukome.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unaenda wapi? Mbona uko peko?
Baba, nilikuwa nakuja kwako. Nadhani mama atakuwa kashamaliza kafara yake.
Njoo mwanangu, njoo. Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo mama.
Mama karibu.
Oh. Asante mwanangu.
Oh. Vipi za
Salama, sijui wewe mwanangu.
si wazima?
Zura mwanangu. Mimi nimekuja nyumbani, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mama?
Na hakuna kukuuliza zidi yangu, mimi ni mzazi. Mimi ndo nimekuzaa Zuhura na umekaa tumboni kwangu miezi 9 na nimekulea mpaka umekua, mpaka umepata mwenzio Zuhura. Mimi nanielewa Zuhura. Usinifiche kitu hata kimoja. Maana nimemsikia Hidaya akisema kwamba anawezeka, anasema umemtoa kafara. Zuhura.
Kafara?
Ndio. Na nikipima ya maneno inaonekana ni kweli. Kutokana na nini nimekaa naye kule alivyokuja, mara ameanguka, mara ameweseka, mara anasema sijui nyumba ikoje, mara hao wanakuja, mara hata simuelewi. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea yeye na wewe alivyokuwa anaongea tena, nikajua moja kwa moja ni mchawi. Zuhura mwanangu, naomba unieleze, na uchawi umeutoa wapi?
Mama, kuona kweli unaamini mimi ni mchawi?
Sikiliza nikwambie mwanangu, uchawi wa sasa hivi sio lazima kuhusiana kwenye babu na bibi. Uchawi wa sasa hivi kokote unapatikana. Inawezekana ukutoa kwenye familia yetu, lakini ukaenda sehemu ukautoa na ukafanya hayo mambo. Zuhura, niambie nikusaidie. Mimi ndo mamako, hakuna kukusaidia tena zidi yangu Zuhura. Hebu niambie mama, niambie mwanangu.
Mama, mimi sio mchawi. Na siwezi nikafanya hivyo. Yule ni mwanangu.
Zuhura, yaani hata sura yako inaonekana kabisa kwamba haya mambo unayafanya. Hebu nieleze ukweli, tutafute maamuzi ili uwe sahihi mwanangu. Hiyo sio kazi. Sio kazi kabisa mwanangu. Naomba nieleze ukweli. Hebu niambie mamako, hakuna kumwambia zidi yangu.
Mama, kweli mimi ni mchawi.
Eh?
Kweli mimi ni mchawi. Ila sikutaka mtoto ajue kama mimi ni mchawi. Na kwa kuwa umeshajua mimi ni mchawi, lazima nikamilishe kazi yangu.
Nini tena? Inauma koo hapo? Ongea basi. We Hidaya. Hidaya. Eh? Odi! Odi! Mariwata! Mariwata! Toka nje! Mariwata. Msaidie mwanangu. Msaidie mwanangu Mariwata. Msaidie. Msaidie mwanangu Mariwata. Msaidie mwanangu. Umeona nini? Eh? Umeona nini?
Mwanao kafara lishatimia.
Una maana mwanangu amekufa eh? Eh? Ya.
Mwanao ameshatolewa kafara la sauti.
Ina maana mwanangu aongee tena?
Ataongea tena.
Msaidie mwanangu bwana. Msaidie. Ongea japo hata kidogo, msaidie basi. Eh?
Hataongea tena.
Ah, Ida. Ida mwanangu. Ida. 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 Ongea basi kidogo. Ongea basi. Mariwata. Ah. Ida mwanangu. Ongea basi japo.
Kifundo, Kifundo. Nenda nyumbani.
Niache. Ida. Samehe mie mamangu. Samehe mie. Samehe mamangu. Samehe. Hidaya, Hidaya mwanangu. Hidaya. Hidaya. Hidaya.